Ukiona mtu ana maintain katika mafanikio, basi mtu huyo mheshimu sana. Nguli wetu wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni zaidi ya miaka 10 hivi still ana maintain kwenye game la Bongo Flava. So Diamond Platnumz siku ya leo kupitia kurasa wake wa Instagram ameamua kuposti video akiandika tarehe 29 mwezi wa 11 2024. Hajaongea kitu kingine chochote. Inaonekana Diamond Platnumz siku ya tarehe 29 ataachia ngoma mpya au kuna kitu kingine kipya anaweza akakiachia kupitia mitandao yake ya kijamii. Tunajua Diamond Platnumz ni mtu wa kuja na vitu mbalimbali. Yes, anamiliki radio, anamiliki TV, anamiliki kampuni la kubeti, lakini Diamond Platnumz anazidi kuwa ni mfanyabiashara, pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika game yetu ya Bongo Flava. Ni takribani muongo mmoja bado anazidi ku maintain katika industry yetu ya mziki wa Bongo Flava. So apewe maua yake kwa sababu kukaa at the top sio kitu rahisi, kubaki pale kileleni kwa ndo msanii mkubwa barani Afrika sio jambo dogo, kwa sababu kwa hapa Tanzania ni moja ya msanii ambaye anatikisa kweli kweli na anabeba industry nzima ya Bongo Flava. As you know, huyu anakuwa ndo msanii pekee ambaye anaongoza kuwa na subscribers, anaongoza kwa kuwa na views wengi sana hapa chini ya jangwa la Sahara. Yes, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia anaongoza kwa kuwa pia ana fedha nyingi hapa nchini Tanzania. So kifupi apewe maua yake. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ili niweze kujua mtazamo wako ni upi kuhusiana na tarehe ambayo Diamond Platnumz ameweza kutangaza kupitia kurasa wake wa Instagram. Naomba like na ushare video hii. Tukutane next time na mimi D wa KOA TV. Bye bye.